Drugs, crime, and death. These are the challenges that are commonly experienced in Eastlands areas. And if I talk of Eastland, definitely I won't exclude Huruma. So on today's episode, I'm hosting Ann Mumbi. This is a lady who was once a stripper. She has ferried guns for gangsters, and today she's a reformed girl who is out there to inspire many girls to walk on a straight line. So if you want to get full details, stay tuned. Hi Ann. Mambo, uko aje?
Poa, niko fiti, niko mzima, nashukuru Mungu juu ya siku ya leo, ni neema.
Mzima? Nimeshukuru. Kweli, nimeshukuru sana kwa kutenga muda na karibu sana.
Asante.
Ningependa ujitambulishe, tupe majina yako, alafu tuanzie hapo.
Asante, kwa majina yangu ni Ann Mumbi Kuria ama mother of five. Niko na watu watano. Na niko hapa kupiga story yangu, ni share na wengi. Kuna wengi labda wanaweza kuwa wana go through a lot, na labda kitu naweza bonga inaweza encourage mtu mahali yako na feel akiwa free.
Sure. True.
Juu saa hii usipopata mtu wa kushare naye story, depression ndo hizo ziko, wasee wanajinyonga, na hujui kesho God amekupangia nini.
Sure. Kweli.
Unaharakisha life.
So Ann, ningependa kwanza tupatie mwanzo tuanzie penye umezaliwa, umelelewa wapi, maisha yako yalianzia wapi?
Mi nimezaliwa Huruma, nimegrowia Huruma, nimesomea Huruma na naishi Huruma. Unasikia inaitwa Huruma, hainanga huruma ile.
So tukianzia hapo Ann, tuambie maisha yako yalikuwa ni maisha kivipi?
Kwa saa hii hata ukiniangalia nimechange. Nimechange. Juu siwezi taka watoi wangu waadapt ile life nilikuwa nayo. Nataka wakuwe na life tamu kuliko yangu. Mi nilikuwanga kadem kamoja kabaya sana. Juu unajua ukiwa mdem ama madha yako akidedi ukiwa mdogo, kwa zile mkono umebaki, kuna watu wengine ni wapoa, wengine ni wabaya.
Wengine ni wabaya.
Juu hadi zile vitu mi nilipass through, mpaka majirani unapatanga mtu labda amekufisha mzazi, yani unahurumia ule mtoi juu ya zile changamoto anapitishiwa. Ukikufisha mzazi ujue masomo imekatikia hapo, kama wale watu hawayuko willingly kukusomesha. Itabidi hapo utatoka ukashikane na bad company.
So utaturudisha nyuma kidogo, tuambie wazazi walikuwa ama ni vipi ukapoteza wazazi?
Mamangu alidedi nikiwa class 6 na kwetu si tumezaliwa tukiwa wawili, mi ndio first born na kabrother kangu. Mama alidedi 1999. Bro yangu alikuwa 9 months, lakini sahii ako 25 years. Saa mama alipodedi, by the mi si hatujui buda yetu.
Mlikuwa raised na single mom na hakuwahi waonyesha hiyo dad.
Si tu. Lakini mi madhangu hakunilea. Madhangu alikuwa anapenda tei sana. Saa hizo ni vitu zingine zinatumanga nijifunze. Siwezi taka ile life madhangu alinipitishia nipitishie watoi wangu. Saa mama alipopass nikabaki na grandmother wangu, lakini pia grandmother alipassingi na sister ya mother alikuwa ananitakingi care, but sijui nini ilitumanga kakuja, unajua the more watu wana grow watu kama wana
Kubadilika.
lakini pahali tu ako nampenda, yeye ni auntie yangu, amenitoa far.
So after your grandma akapass, ukapewa kwa mkono ya aunt.
Saa venye shosh, saa hadi shosh alikuwa, shosh amepass 2011 kaa nishazaa first born. Juu hazi yangu ndio alipass alafu shosho yangu.
So nataka tupeleke kwa moja kwa moja, ama ulianzia wapi, maisha ilianzia wapi, ikasonga vipi, ikasonga vipi?
Saa life wakati mama alidedi 1999 ilifika, si nilikuwa nasomea Huruma, ikakuwa si unajua kuna zile do mtoi huchangiangwa zipelekwe kwa kina huyu amekufiwa. Saa mamangu najua hakuanga na time ya kuja chuo juu alikuwanga mlevi. Saa huyu auntie yangu juu kuna daughter wake alikuwa anasoma huko. Saa most of the time hadi ile parents day ye ndio ako available. Saa venye waliletanga do home ile kucome kutupea pole, nikaambianga shosho yangu juu madhangu alizikwa Gilgil. Nikaambia shosho yangu, mimi ile shule sirudi, mi nipelekeni shule ushago. Juu once walichangia mother, alafu saa tena mzazi aitwe auntie yangu tena atokelezee, Watashindwa hii story iko aje. Saa ndipo nikapelekwa transfer ushago. Ushago nikasoma soma, ilikuwa ka distance penye unatoka ukienda shule. Ukiendanga shule ocha. Saa harakati niko ushago, kuna mjomba wangu akaoanga, wife yake akakuanga ni ule wa kuguzaguza. Wife yake kuwa ni ule wa kuguzaguza vitu, unasikia kila kitu akichukua analia ni mimi
Na alikuwa yani in short alikuwa mwizi.
Alikuwa ni ule wa kuiba tu vitu anaficha.
Tutu tudogo tudogo.
Juu anajua mimi nachukiwa kwa hiyo familia na maanko zangu wanasemanga, "Hey, Mumbi amefanya, amefanya," unaona vitu kaa hizo. Sasa ikakuwa nikaambia tu ni sawa. Sasa kuna siku moja anko yangu walinipiganga kichapo sipo, sitawahi sahau. Sasa hiyo ndio ilitumanga hadi niboeke na shule. Una imagine umepigwa, umekatwa na panga, umefungwa kwa, niseme na Kikuyu, kwa ile rotara. Rotara ni ile kitu, si unajua jikoni ya kuni, si kuna ile shade ya kuweka makuni.
Oh, ile naekanga kuni juu.
We niambie, umefungwa kwa hiyo alafu umeinamishwa kichwa kwa hiyo jiko, alafu imewekwa kuni baridi na umekatwa na panga. Hapo umekatwa na panga, mwingine amechukua tu kimti amekurudishililia pale pale na wajakupeleka hospitali. Shosho yangu alikuwa anakujanga ushago date 17, anakaa mpaka end month, anarudi Nairobi juu alikuwa landlord. Alikuwanga landlord, landlady. Sasa shosho yangu wakati alipokam, juu mimi nilikuwa natoka, juu hadi nilihepanga saa kwa hiyo boma nikaenda kukaa kwa kina demu mwingine walikuwanga na shida. Naona better huku kuna shida, better huku kuna shida but kuna peace.
Bado kuna peace.
Ikakuwa shosho yangu amekam hadi anko yangu saa akakuja kunitafuta, nikakataa kurudi. Shosho yangu akanikujia the following day shule. Kukam the following day shule, akapata niko chuo, nikaulizwa kwenye nakuanga, nikawaambia kwenye niko, kulienda hivi na hivi. Saa huyu anti yangu ni mcaring by the huyu anti yangu akaingianga, nikaambia ule mama alisema mi niliiba hivi na hivi. Shosho yangu akatuma huo mama kwa shopping center, juu shopping center ni distance, inaitwa Langalanga. Akaenda shopping center, kuenda ule anti yangu akasema ingie huko ndani, zile vitu nilikatiwa na panga ati nimeiba, ukapata ndizo zimetolewa huko, unaona zimepatikana. Anti yangu akaja noma sana, akaambiwa mama lazima utoke kwa hii na uende. Sasa shosho yangu ikakuwa watoi wamefunga shule, nikaambia shosho yangu, shosho yangu akasema tukuje naye Nairobi. Mi nilipokuja Nairobi, nilijua huyu amenifikisha mjui. Nikahepa, nikatafuta wale maclassmate nilikuwa nasomanga nao huko Valley Bridge. Tukapatana. Sasa unaona mkishashikana jeshi, unafuatana na mtu ndio muende rege, itabidi uende ukuwe punda kwa mtu, kuwe mnyonge, ndio uwezange kufanya, yani unaosha tu vyombo kanyumba, angalau akupe mahali pa kula. Hapo kwa hiyo company ndio utajua kuenda rege. Kuenda rege, watu wanaenda rege si vijana wazuri, ni waizi tu, unaona, umeshikana na kampani mbaya. Umeshikana na kampani mbaya, juu hapo mtu anakuambia, we ka unataka kudunga hema kwa hii keja yangu, lazima ukatiwe na fla. Si unaona itabidi tu ukubali.
Kubali.
Saa ikakuwa ndivyo hivyo, mi saa nikakuwa nasafirishia watu, ule chali nilipata, ikakuwa nawabebea gun.
Wa kwanza sasa.
Ikakuwa nawabebea gun.
Na wakati uliwapata walikuintroduce wakwambia hii ndio kazi tunafanya ama?
Hapana, hata wakuni introduce, lakini we si unataka, si unatafuta nini? Unatafuta, yani in short, madem wanapendanga watu wana CV. Unajua waizi wana ma CV. Waizi wana ma CV mbaya sana. Sasa wewe unataka wale wako na utaito. Ikakuanga tunasafirishia watu guns, unawabebea mpaka coast. Mnapelekea watu gun coast. Narudi saa nikakuwa nikaperekanga, nikarudi, kurudi kuperekeanga mtu gun coast, tukakaa tukakaa. Nikiwa huko coast roho yangu ikakata, nikaambia watu, mimi sisikii vizuri, nataka kurudi Nairobi.
Itabidi muuze simu. Ati ai. Nikamwambia hapana, itabidi muuze simu. Hiyo siku kulikuwanga na hizi R220. R220 ni Samsung zingine hapo zilikuwanga za aerial. Umeiona? Alafu ndani ilikuwa inakanga nika sky blue hivi. Ikabidi wakauza simu. Hiyo siku ndio nilijuanga Casablanca, nikapelekwa Casablanca, nikala samaki na wakanibukia gari. Kunibukia gari nikakuwa narudi Nairobi. Kurudi Nairobi nimekaa 2 days. Nimekaa 2 days. Kukaa 2 days, nasikia fulani aliuliwa na beshte yake. Fulani aliuliwa na beshte yake. Nikastuka. Ikakuwa
Sasa kwa hiyo group ulikuwa nayo Mombasa?
Kwa hiyo group nilikuwa nao Mombasa. So na mimi nikaachananga tu. Sasa ule rafiki best yangu niliwacha huko mdem akakuwa ameshikwa. Umesikia huyu ameuliwa juu ya nini? Ati alikuwa ametorokanga na gani ya wale wasee.
Wase. So ni dem aliuliwa, chali aliuliwa.
Ni chali alimado. Unajua kuna ile ukiwa mwizi kuna ile umahuru inakuanga. Asa nimekuletea mali uniwekee hiyo mali, wewe unaingia ingia na ukiingia ingia na uiendangi vizuri, unaendanga labda unarushwa ama una madoo nayo. Juu the more umenyang'anya jeshi pia watakutafuta na watabonga
Pia watakutafuta na group nyingine.
na group ingine, unaona. Lakini for now mi sijui mtu anaibanga na gun, sijui yani nilisha juu penye wizi na maisha. Tukaacha huo kumado ikakuwa ni hivyo, but hakuanga hazi yangu, alikuanga tu ile boyfriend, unaona.
Boyfriend.
Sa after hapo nikapatananga na msee.
Hapo ushazaa sasa mtoto wa kwanza.
Bado akanioanga for nine, tukakaa na huyo msee for 9 years, nikakaa bila mtoi. Ukipita mahali unauliza umeona Mumbi? Ati hey, tasa ako hii route, unaona. Nilikaa for 9 years kwa marriage bila mtoi.
Bila mtoto. Sasa mpaka unaitwa tasa.
Tasa. Ule msee naye akisikia hivyo, wewe ujue umekaa msee ni best yangu. Tumekaa na umekaa ka umepata ball. Ai, umezaa Mumbi ako pale pale. Yule msee alishingi ni mablack eye, mablack eye. Akisemanga, hey, wewe unatoanga tu mi. Nikakuwa ndivyo hivyo tukaachananga. Kuachana nikatoka hiyo mtaa sasa, nikarudi Kibera. Sasa kurudi Kibera ikakuwa mi nimeanza kustrip. Mchana niko kwa massage, yani nime give up na hii life mbaya sana. Niko kwa massage, alafu usiku sasa unajua unaenda kustrip tu
Massage ulikuwa unafanya nini exactly?
Massage, si una massage tu wa babas. Lakini si unajua tu.
Massage ukimassage kila kitu.
Massage. Sasa hiyo ni ile unasemanga upo kwa hoteli unajua, kuliko ile kwenda Koinange. Sasa unaona unategea kwa hoteli.
At least you have an office.
Uko na ofi. Tukatoka hapo nakuwa naenda job sasa kwa nini? Naingia hiyo massage, natoka kwa massage naingia wapi? Kustrip. Ai, kustrip sasa unakunywa ile yote umepatana nayo juu wewe unajua huwezi zaa, yani maisha imekuchanga, yani watu wamekuchafua hadi pia mwenyewe unajichukia.
Kuna ile una live na bitterness.
Juu hadi hapa nilidunga nguo na dem mwingine wamezaa na huyo msee hapa na hapa juu ikakuwa ni hivyo hivyo. Sasa ikakuwa niko huko kwa massage. Sasa tukapatana na my second husband, ndio buda mtoi wangu, first born wangu anaitwa Maya Wangare.
Kama bado una strip sasa mlikutana ukistrip ama?
Sasa tulipatananga nikidance. Sasa penye nilikuwa na dance akaambia waiter, tunataka ende utuitie ule dem ana dance pale. So waiter akakaa akaniita akaniambia unaitwa na wale wasee. Nikaangalia meza nikaona venye rada ni safi pale kumeji. Nikaenda hapo kwa hiyo meza nikawasalimia wamesag labels hadi hapa. Sasa unajua kama umevaa kofia hadi hapa siwezi kujua. Nikakaa tukakaa kwa meza na hapo ndio nikaolewa.
Hiyo siku.
Juu alinipelekanga kwao. Kwao nikakubalika, lakini unajua familia kabla ikukubali na ishasikia sikia tu CV. Juu wako hiyo na kijana wao na dem. Lakini ule dem ameangukia ni dem amechafua rada mbaya sana. Si unaona pia watashikwa. Alafu sasa walikuwanga Waislamu, nikaslimishwa.
Nikafuata dini, walikuwa tu familia inanipenda. Juu mpaka leo hii wananilike na wanapenda watoi wangu sana. Wanasemanga kama si kifo hao watoto wangu wote wanne wangekuwa wa.
Wow.
Juu in total niko na watoi watano, 3 girls, 2 boys.
What happened to him?
Yeye alikuwa anauzanga viatu Gikomba, but company, unajua huwezi tetea mkono ya mtu. Company sana sikianga alikuwa mara mwizi, unajua huwezi tetea mtu juu.
Sure.
The moment waliuliwango si tulionanga guns, nilionanga Kaseska, Ngiso, Ngiso ni G3, unaona? Kulikuwa na Okitoki, Okitoki ni radio ya askari, vitu kaa hizo.
Hapo ulikuwa sasa uko na yeye mtoto wa kwanza sasa.
Sasa umesikia nimezaa mtoi yako 40 days, tumefanya hadi party ya mtoto ya 40 days. MC ametoka amekwambia hii leo nipikie kitu fulani. Na kwa hii dunia hakuna kitu napenda kaa wife yangu na mtoi. Hivyo ndiye aliendanga akienda on 2011 July 21st.
Tena ukarudi sasa barabarani tena maisha imekuwa ngumu.
Nikakaa mi ni dem, mi napenda kujituma. Nikasema huyu mtu hii lazima nimlee. Sasa unajua kuna ile do umeambiwa pole na unajua utakula yote na tumbo, lazima ufikirie future huyu mtu hii kesho kutakuwaje. Nikakuwa naingia Gikomba na chambua chambua. Hapo tu kwa kina kwao nikachukuanga kibanda, nikaekanga biashara, nauza socks, masweta za watoi. Nikakaakaa nikapatana tu na gaidi. Mi nawaitanga tu magaidi juu. We ni gaidi juu the moment umeacha dem na ball na umemhepa, ule mdem juu ana go through nini, unaona? Mtu nikapatanga ball. Msee akaendanga tu hivyo nikazaa second born. Nikaona hii life bado imekuwa wagon. Kaendanga tao kwa maagent. Kuna kuzo yangu alikuwa anapelekanga watu Saudi Arabia, nikaambia madem nataka kuenda Saudia, wakaniambia, nikaambia twendeni tukajaze mapassport. Tukaendanga na tukajaza, tukasucceed. Hadi nikatafutiwa, nikaenda interview, nikapass. Visa ikakam, kakuwa naenda 2014 April 10 ndio nilifly. Nikatafuta best yangu date 9. Si umesikia mimi nimepigiwa simu nikaambiwa, but nikahamisha huyo best yangu penye alikuwa, nikamkaribisha karibu na job. Nikamwambia unajuaje, nimekufanyia shopping, nimeenda Gikomba, nimekujazia stock, nimelipa rent, shika hizi za macho. Mi kesho naingia ingia. Nikaamka saa 11 nikajitayarisha, nikamwambia unajuaje mimi Mumbi, mimi nimeenda Saudi Arabia, wewe angalia watoto. Huyu best yangu ni Mjaluo, anaitangwa Mary Atieno ama Mama Jose ama Mama Bianca, na God ambless penye yako na amfungulie milango juu si watu wengi wana hiyo roho wako nayo.
Kabisa.
Naende mbali.
Na atafika.
Na watoi wake wakuwe na maisha tamu sana.
So ukaenda Saudia.
Nikaenda Saudia. Saudia nikafika. Kapiga contract yangu nikamaliza 2 years. Lakini ka nimebakisha mwezi, niligonjeka hii COVID. COVID haijakam sahi. Niligonjekea huko. Juu wakati 2016 sasa.
That was 20?
Nikashikwa na hiyo homa mbaya juu wakati nilipelekwa hosi, hosi ni bigi. Huko ni kachemba, hakuna mtu anaweza vuka huu. Hakuna mtu anaweza fika penye huko. Nikatibiwango. Kurudi kwa ile hao, nikakuwa nimepigiwa simu, sister huyu dem amededi. Na alikuwanga beshte yangu sana huyo sister yake. Saa nililia kilio, ilikuwa pain. Ilikuwa pain sana. Saa huo donga akaniuliza ni nini mbaya? Juu mi yenyewe nilikuwa pali free, lakini simu ya WhatsApp ama online ndio katululu tu nilikuwa nayo. Nikitaka kupiga simu huku nilikuwa na walikuwa wananibaianga credit inaitwa Marahaba ya landline. Sasa unaona ndaweza kuongea na watoi wangu, walikuwa tu familia poa. Wakaniuliza nini, nikamwambia sister yangu amededi. Ule mzee unajua bado alikuwa kwa process ya kunitafutia ticket nirudi Kenya. Wakaniuliza ama wanilipie to and fro niende na niru. Nikamwambia hapana, juu babangu ni mkali sana, naweza enda tena akose, na sitaki kuwakosea, niende ati pesa yenyu ipotelee sikurudi.
Nyi nilipieni tu ya kuenda. Ile siku mimi nitataka kurudi, ndawapigia simu nyi mnilipie ndege. Saa hapo ndio nikasucceedingi kukaa mkaa nimebakisha one month na nikarudi Kenya. Kurudi nikapigia nguo mdem hata hakujua nikikuja, nikampigia nikamwambia, "Hey, kesho 6 mkam airport na watoi mnichukue." Na nikarudi Kenya. Kurudi Kenya nikapata bado anaendelesha job ako tu. Sasa sikutaka kukaa kwa ile hao, nikamwambia, nikamwitisha tu nguo za watoi na tu stakabadhi zangu. Unajua kuna tu vitu twa mtu hata kaa ni tu mzee aje mtu hupenda. Nikamwitisha na nika move on, nikaenda nikakomboanga nyumba ingine nikakaa. Anko yangu, kuna anko yangu alikuwa ananiambianga tutabuy dinga, unaona, namtumia do, ananiambia amebakisha do fulani, namuongezea ati tubuy dinga ikuwe taxi, hivyo ndio
Pesa ilienda.
Pesa ilienda. Juu hadi watu wengi wako Middle East wakam Kenya hukamkulia pata kuna mzazi ana roho ya utu, yani anaumiza mtoto wake, na huko wale Waarabu hutesa huko, mtu apumzikangi. Kwanza mwezi wa Ramadhani nafikanga na imagine nawahurumia sana.
So ukaanzia square zero kazi.
Nikaanza tena, nikaanza kibanda tena, nikaanza kuuza manguo, nikakaa ka 3 months, nikahama, nikaenda Kayole, nikakaa Kayole one month tena, nikahama, nikaenda Ushago. Ushago nikakaa 6 years, ndio nikarudi Nairobi 2021. Juu Ocha nilikuwa nimeshikisha biashara, ikakuwa COVID imeharibu majob kwenye nilikuwa nakaa kwa shosho yangu.
So hivyo ndo ulikuwa umeacha kazi ya stripper imeisha, kazi ya kubebea watu
Sasa hizo si unajua the more unaenda hizo stories zinakaa mkaa zimeisha juu pale lazima usurrender.
zimeisha.
Si unaona best yangu alirisk akashikwa. Sasa unaona what next? Juu hadi mi kuna ndio nikam niogope kabisa. Kuna askari alikuwa anaitango, kuna askari tu alinishikanga mahali akanipiga sana hadi akanichuna na bunduki huku kwa mapaja. Saa vijana wangenionanga walikuwa wanalianga, "Hey, informer, mtiaji." Unaona mtaa the moment umeonekana na sanse unaitango mtiaji, unajua wanadhani nikaa kuna story unaongea nao.
Mwaseti.
Lakini mi wale nilikuwa najuanga wengi walidedi na wengi wenye walibakingi walichange. Sasa ni mabuda, ni watu wana jikimu tu na tubiashara tu, mtu akienda Gikomba okote tu t-shirt ako tu sa. Lakini najua Sakaja penye yako atakumbuka mayouth man.
Kabisa. So kubadilika kwako kulikuja vipi na ni
Kubadilika kwangu nilikam nikajiita ka mkutano. Si unaona mkoro wangu hakutuacha pahali papoa, hakutuacha tukiwa stable, unaona. Piga kahesabu sahii nikadedi, niko na hawa watoi watabaki na life gani? Unaona.
Ndio ukaamua kuacha.
Saa wakati nilienda Ocha nikapatana na tunasemanga Nairobi tu kuna mafala. Unasema hadi Ocha kuna mafala. Hakunanga mafala. Po nikapatanga chali, nikazaa, bado akanitoka. Huo ni third born,
Mtoto wanne sasa. Wanne ama watatu?
Watatu. Bado wanne nikapata nikihustlia tu hao wengine. Bado watano nikapata nikihustlia tu hao wengine. Lakini kwa saa hii niko poa na hao watoto, siwezi taka mtoi mwingine. God ape ule ana. Na naomba tu Mungu anipe nguvu na niwezeshe niweze kufightia watoi wangu wakuwe na life poa. Naweza taka watoi wangu wasome, wasome hadi ile mi sikusoma.
Mumbi, umeweza kupitia maisha mengi na challenges mingi sana na najua sahii tunapozungumzia maisha ya ghetto inakuja na changamoto mingi sana.
Ghetto ni kumoto mam, juu saa hii unajua kuna tu tunakam unakam unapata kaa mimi nimelose bado mademu wengi sana wameshutiwa, wengine wamegonjeka HIV, wamepass, unaona wamewacha watoto. Wale watoi kwa zile mkono wamewachwa, wajaachwa kwa mikono poa, unapata mtoi tena ameanza kutoka toka. Ghetto ni ghetto. Mtaa utapata hadi mtoi wa 7 years ako na boyfriend awa class 7, unaona, 12 unapata hadi Huko kwetu kuna hiyo mtaa yetu kuna kadem kalizaa 13 years, unaona hapo ni moto juu unapata si ni masingle mother.
So ni 10, 10, 12.
Unaona masingle mother huanga na challenges. Sasa hiyo umetoka umeenda kuhustle, ujue jirani umewacha ako aje, unaona?
Kubwa tu.
Unaona hadi penye huko una hustle. Saa zingine hadi inabidingi mtu yeye anakupigia anakwambia, "Wewe mama, kama umekosa kitu ya kukula, we rudi tu, si tutalala hii." Juu ile watu hii walisha adaptingi, tupate ama tukose, maisha ni ile ile.
Kose tasonga tu. So ni mambo gani ambayo unaweza tia morali ama motisha wasichana?
Kitu mi naweza kaa saa hii, si ulisikia mi kuna kwa first marriage nilikaa for 9 years bila mtoi. Kitu naweza sema, labda kuna mtu ako mahali ameolewa, amekaa 1 year, 2 years, 3 years. We mwanaume, we mbaba penye uko, usipressure wife yako. Mtreat tu ka venye tu kinormal tu life, juu mtoi ni God hupeana. Na time ya God ikifika imefika.
Kweli.
Anaweza kuwa amepitisha hizo miaka zote. Na God akimbless leo amepata ball. Kesho you never know atazaa hata matwins watano. Unampe hopes pia wewe, mnaomba pamoja, mnasaidiana kuomba. Juu God ndio hupeana mtoi.
One word to youths.
One word to you, madem na mtani watch, mtanisikia. Ukiwa na opportunity, ukiwa na mtu anakusomesha, soma. Soma. Kitabu ndio kila kitu. Kitabu ndio kila kitu. Usidanganywe na vijana. Hao wanaume waishi, wanazaliwa each and every day.
True. So thanks so much Mumbi, na natumai kwamba Mungu atakufungulia milango.
Najua.
Unajua kuwa single mother it doesn't mean ati mambo maisha imesimama hapo.
Kuwa single mother.
Mungu
Alafu unajua ukiwa single mother, sasa unaona ni end month na watu wengi walirudi shule. Sasa kichwa inapiganga juu kabisa.
Mungu atafungua milango. Natumai labda kwa wale ambao watakuwa nakutazama, moja, mbili, tatu wanaweza jitokeza pia wasema wanaweza changia.
Ni kweli.
Nimeshukuru sana kwa kutenga muda.
Asante.
To my good viewers, I believe this will be a life-turning story to you, because if you feel that you are the only person who is under pressure or under challenges, there are people who are passing a lot outside there. So just keep hope. Till next time, I'm your host, Jal Msumba.